Katika ibada hii yetu ya kwanza. Kwanza kabla nianze, ningependa kumkaribisha Reverend. Good morning.
Morning.
How are you today?
I'm okay.
Reverend hajakuwa pamoja na sisi na amefika kanisani mbele yenu. Bwana asifiwe. Jana alikuwa Kakamega saa 4 ya usiku. Bwana asifiwe. Na amefika asubuhi kama hata siko, kama nishafika kanisani. Lakini nashukuru Mungu kwa maana amemwezesha kufika katika kanisa asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Amen. Karibu sana Reverend. God bless you for making it here today. Leo ningependa kuongelea kitu. Today I want to talk about serving the Lord with all your heart. Serving the Lord with all your heart. Serving the Lord ni kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Serving the Lord is to do what is required of a Christian. Is to do what the Lord requires us to do as Christians in the house of God or even in the community. That is serving the Lord. Bwana asifiwe. To do what is required of us as Christians in church and even in the community at large. Whatever God wants us to do is serving the Lord. That is what we call serving the Lord in church and even in the entire society. Colossians chapter number 3. Let's see what the word of God says in Colossians chapter number 3. Verse 23 and 24. The word of God says, whatever you do, work at it with all your heart, as working for the Lord, not for human masters. Since you know that you will receive an inheritance from the Lord as a reward. It is the Lord Christ you are serving. Praise God. Whatever you do, the word of God says, whatever you do. Haija specify, wamesema tu anything you do, yani chochote unachofanya. Whatever you do, work at it with all your heart as working for the Lord, not for human masters. Since you know that you will receive an inheritance from the Lord as a reward, it is the Lord Christ you are serving. Bwana asifiwe. Wanasema hapo, as working, work at it with all your heart as working for the Lord, not for human masters. Bwana asifiwe. But as it is, when you compare people working for God and those who are working for human masters, those who are working for human masters are the ones who work better. Bwana asifiwe. Those who are working for the human masters are the ones who are busy running up and down just to satisfy their masters. Bwana asifiwe. Just to please their bosses. Just to make sure that they get that promotion.
Just to make sure that they are not sacked. Bwana asifiwe. They are working very hard to please their human masters, but they are not working to please God. Bwana asifiwe. But here the word of God says that work at it with all your heart as working for the Lord, not for human masters. It simply means that working for the Lord is much more than working for human masters. Bwana asifiwe. It means that working for God needs more. Bwana asifiwe. Vile mtu anavyohakikisha kwamba anamfurahisha boss wake ama anamfurahisha yule ambaye amemwajiri ama anamfurahisha mwanadamu, afanye hivyo times 2. Bwana asifiwe. Even more to please God. Bwana asifiwe. So serving the Lord with all your heart, it simply means that we put all other things aside for us to be able to serve God with all our heart. Bwana asifiwe. Whenever we are needed, or whenever you are needed, whether in church or in the society or in the community or in your family, wherever you are, whenever you are needed, you are available. Bwana asifiwe. Praise the Lord. That is simply serving the Lord with all your heart. Just coming from your heart. Yaani unamtumikia Bwana na moyo wako wote. Bwana asifiwe. So the decision to serve, who is supposed to serve? Bwana asifiwe. Who is supposed to serve the Lord? Serving the Lord is a personal choice. Naweza kuja nikwambie, dada, unastahili kumtumikia Bwana. Dada, unastahili kumtumikia Bwana, unastahili kwenda kanisani, unastahili kufanya hiki hapa kwa familia yako, unastahili kumsaidia huyu jirani yako ambaye ako na tatizo fulani na wewe tu unaweza ukamsaidia. You need to do this to your neighbor, you need to do this to your family member, you need to do this to your friend. It is basically a personal choice. Somebody may advise you, but it is your personal choice to decide. Bwana asifiwe. So serving the Lord is a personal choice. And that one we get from the book of Joshua chapter number 24. Unaweza ukashurutishwa, unaweza ukaambiwa, lakini decision ni yako. It is a personal choice. So Joshua chapter number 24 verse 15 inasema kwamba, but this is what Joshua was saying. But if serving the Lord seems undesirable to you, it basically means it's a personal choice because it can be undesirable to you. Bwana asifiwe. But if serving the Lord seems undesirable to you, then choose for yourselves this day whom you will serve, whether the gods your ancestors served beyond the Euphrates or the gods of the Amorites in whose land you are living. But as for me and my household, we will serve the Lord. Bwana asifiwe. Here Joshua was making a decision for himself and his family. It simply means that serving the Lord is a personal choice, whether you decide to serve the Lord or not. And according to this scripture, I believe that if you're not serving the Lord, then you're serving somebody else. Bwana asifiwe. If you're not serving the Lord, you are serving something else. Bwana asifiwe. There is no way that you can say you are not serving the Lord and you are just there. Bwana asifiwe. There is nothing you are serving. No. It is either you are serving the Lord or you are serving other gods. Bwana asifiwe. Or you are serving other things. Bwana asifiwe. Or you are serving idols. There is nothing like you are not serving the Lord, so there is nothing you can do. Bwana asifiwe. Hauwezi ukasema sasa siendi kanisani, sasa wacha nikae kwa nyumba. That is not how to serve the Lord. It is either you are serving the Lord or you are serving somebody else. Bwana asifiwe.
That scripture challenges us to choose who we will serve, regardless of what others do. Bwana asifiwe. It challenges us on who to serve, to choose who to serve. It's either you serve God or you serve others. Bwana asifiwe. So serving God is a personal decision in a Christian's life or in a person's life. And my advice today is let us choose to serve the Lord. Bwana asifiwe. That is the only way we can do it. Let us choose to serve the Lord at a personal level. Usingoje nije nikuambie ndio ufanye, ama mtu mwingine akuja akuambie ndio ufanye. Bwana asifiwe. Let us choose to serve the Lord with all our heart. The reason why people serve is because it has a transformed motive. Bwana asifiwe. It has a transformed motive. We serve not to earn salvation, but out of gratitude for grace. Bwana asifiwe. Because salvation, we already have it. Praise God. We already gotten the salvation. We are not serving for us to get the salvation. We already have it. Bwana asifiwe. But we serve out of gratitude for grace. God has shown us the grace upon our lives. God has been with us. Tumefanya mambo mengi ambayo hayamfurahishi Mungu, but we are still here. Bwana asifiwe. Our families are still standing. Our businesses are still standing. We are still moving on with our lives. Bwana asifiwe. The more reason as to why we should serve God with all our heart. Bwana asifiwe. Because our things are moving. Our children are going to school. We are still living. We are still eating. We are still performing the duties that we ought to perform. Bwana asifiwe. Some of us are still going to work. Some of us are still operating our businesses. So it is our mandate to serve the Lord for gratitude, out of gratitude for the grace upon our lives. Bwana asifiwe. So ni lazima tu serve Mungu. Ni lazima tumtumikie Bwana. Ni lazima tufanye mambo ambayo Bwana anataka sisi kama wanadamu ama Wakristo tufanye. Bwana asifiwe. Praise God. So it is our mandate as Christians, as people of God, as people who God created to just serve Him. Bwana asifiwe. Because He has shown us the grace upon our lives. It is a commitment of all life. Bwana asifiwe. Ni commitment ya maisha yetu yote. Serving is not limited to church roles, but applies to all areas of life. Bwana asifiwe. Viewing it as working for the Lord. It is not limited to church roles alone. Bwana asifiwe. But applies to all areas of our lives. Bwana asifiwe. Huwezi kuwa wewe ni active sana hapa na huko nje you are not active. Bwana asifiwe. Na huwezi kuwa wewe ni active huko nje sana and here in church you are not active. That is not serving the Lord fully. Bwana asifiwe. We ought to balance all these things. The community needs us. The church needs us. Bwana asifiwe. The society needs us all. Bwana asifiwe. So when we are working in church, we also ought to work in the community. Bwana asifiwe. The people we are living with, the people we are mingling with, the people we are interacting with, let us serve them as though we are serving the Lord. Bwana asifiwe. So it is a commitment of all life. Ni kitu ambacho ni cha maisha yetu sisi kama wanadamu. So we live to serve. Bwana asifiwe. We live our lives as Christians to serve the Lord with all our heart. Bwana asifiwe. We live to serve the Lord with all our hearts. Praise God. So we have to serve the Lord no matter what. How to serve The Lord. That is our next subtopic. How to serve the Lord. How to serve the Lord. Number one, availability over ability. Availability over ability. Bwana asifiwe. Yule mtu ambaye anapatikana. Praise the Lord. You might be so powerful. You might be, yani wewe unajua sana, lakini haupatikani. How use is it to us? Bwana asifiwe. Unaweza kuwa wewe umebobea. Praise God. You might be the one who is an expert, but you are never available. How is it useful to us? Bwana asifiwe. It is not useful because you are never available. Praise the Lord. So availability over ability. God calls for the available and equips those who are willing to serve. Bwana asifiwe. God calls for the available and equips those who are willing to serve. Bwana asifiwe. You have to be available for you to do what? To be able to serve. To be able to serve to your capacity. Bwana asifiwe. There is one man who said that he was referred to somebody who is an expert in printing. Bwana asifiwe. Very expert. Yaani huyo mtu akikufanyia kazi hata wewe unafurahia. But that man was never available. Bwana asifiwe. That man was never available. Despite of the fact that he's being described as the best, despite of the fact that he's being described that yeye kazi yake ni nzuri, lakini huyu mjamaa hajawahi patikana kwa ofisi yake. Bwana asifiwe. Ilibidi huyu mtumishi atumie mtu mwingine ambaye anapatikana hata kama kazi yake si nzuri sana. Bwana asifiwe. Hata kama kazi yake si nzuri sana, lakini ilibidi amtumie kwa sababu huyu mtu anapatikana. Bwana asifiwe. So how good is it that you are an expert but you are not available? How good is it that you know how to praise and to worship? You know how to pray, but you're never there. Bwana asifiwe. So to serve God, number one, is to be available whenever you are needed. Bwana asifiwe. Availability over ability. Unaweza kuwa unajua, unaweza kuwa umebobea, unaweza kuwa umesomea ama umefanya practice ama umeenda training, but if you are not available, it is not good to us, it is not good to God. Bwana asifiwe. Because you are not available. We agree to meet at this particular time at this place, you are never there. Bwana asifiwe. Wengine tu wanapatikana, wengine tu wanajionyesha wako pale, lakini wewe mwenye unasema unajua haupo. Bwana asifiwe. Then you are not serving the Lord accordingly. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa wewe ndio unaimba kama ni kinanda, inaweza kuwa wewe ndio unajua kabisa kushusha roho, but you are never there. Bwana asifiwe. Then how good is it to you or to us? It is never good. So you better be available for the work of God. Bwana asifiwe. Tusiwe watu wa kujazana na ma excuses. Praise the Lord. Tusiwe watu wa kushinda na kusema excuses upon excuses. Praise the Lord. We will not be serving the Lord accordingly because we are full of excuses. We are full of, I don't know, I was taking care of my husband, I was taking care of my kids, I was taking care of my businesses, I don't know where. So the work of God stands because you are never there. Bwana asifiwe. The work of God stands because you are not available. That is not what God wants. God calls for the available people and equips them. Praise the Lord. He equips those who are willing to serve. Bwana asifiwe. Another thing is serving with gladness. How to serve? Serving with gladness.
Recognizing it as a privilege to participate in God's work. Psalms chapter 100. Let us go to Psalms chapter 100 verse 2. Serving with gladness. Service should be joyful, recognizing it as a privilege to participate in God's work. Psalms 102 says, "Worship the Lord with gladness. Come before him with joyful songs." Bwana asifiwe. You have to serve with gladness. Yaani na furaha ndani ya moyo wako. Unamtumikia Bwana ukiwa umefurahia. It is your mandate. Unamtumikia Bwana ukiwa una furaha ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Usiwe mtu ambaye umefosiwa. You need to be here. Now you are forced to be here. No. You need to serve God with gladness. Na furaha ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Because first he created you to do that. Bwana asifiwe. God created you to do that. God created you to serve him. God created you to praise him. God created you to do what he wants you to do. Usipomwabudu Bwana, hata mawe yatamwabudu. Bwana asifiwe. Hata mawe pale jangwani yatamwabudu usipomwabudu Bwana. So let us serve the Lord with gladness, recognizing it as a privilege to participate in God's work. By the way, it's a privilege. Bwana asifiwe. It is a privilege to serve the Lord. It is a privilege to always have an opportunity to serve God in our lives. Because those people who are dead, they cannot serve God. Bwana asifiwe. Those people who have already gone to another life, they cannot serve God. But for us who has been given the opportunity, it is a privilege for us to serve God, wapendwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumtumikie Bwana na furaha ndani ya mioyo yetu. Tunafurahia ukisikia tu ni kanisa, you're just happy. As for me, my best day is on Sundays. Bwana asifiwe. I don't like Mondays. I don't like Tuesdays. I don't like Saturdays. I don't like Fridays. I like Sundays. Why? Because I wake up, I come here, I praise the Lord, I worship the Lord, I get to meet you people. We get together, we speak, we talk, we pray together, we worship together. Bwana asifiwe. That is my best day. That is how we say you serve the Lord with gladness. Bwana asifiwe. Unafurahia tu kuja katika nyumba ya Bwana. Daudi akasema nilifurahi nilipoambiwa niende nyumbani mwa Baba. Bwana asifiwe. I was so happy when I was told to go in the house of the Lord. Kwa sababu alijua kitu kimoja. Nyumbani mwa Baba kuna furaha. Bwana asifiwe. Nyumbani mwa Baba kuna mambo mazuri. Kuna vitu vizuri, vitu ambazo tunatafuta hizi, tunakimbizana nazo usiku na mchana tunazitafuta. Ziko hapa. Na hiyo siri watu wengi hawajui, ama wengine wanajua but they just assume. Bwana asifiwe. They know but they assume it. So let us serve the Lord with gladness for us to be able to get what we want in this lifetime. Bwana asifiwe. For us to be able to achieve what we want in this lifetime. Bwana asifiwe. Kama unataka familia nzuri, here. Kama unataka kazi nzuri, here. Kama unataka mume mzuri, here. Kama unataka watoto wazuri, hapa. Bwana asifiwe. Let us serve God with gladness. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu mmoja akasema, mtu anataka familia yake ikuwe nzuri. Bwana asifiwe. Huyu mtu anataka familia yake isimame. Huyu mtu anataka maisha yake yaende straight. Huyu mtu anataka apate kazi nzuri imfaidi. Bwana asifiwe. Lakini huyu mtu hataki kwenda kanisani. Bwana asifiwe. You want something from somebody, but you don't want to seek this person that you want him or her to give you that thing. Bwana asifiwe. How are you going to get it? Wewe unataka kitu kutoka kwangu, but you are not looking for me. Bwana asifiwe. Unataka, you want something from me, but you are not looking for me who gives that thing. Bwana asifiwe. How are you going to get it? Bwana asifiwe. So many people, ama wanadamu Wengi wanataka mambo mazuri yafanyike katika maisha yao, lakini hawataki kumtafuta Mungu ambaye anapeana. Bwana asifiwe. Wanataka tu waishi tu, kuna kuishi tu, yani wanaishi tu kama kawaida, waamuke walale, waamuke walale, wafanye shughuli zao, warudi walale, waamuke, like nothing is happening in their lives. Bwana asifiwe. Life is spiritual. Wewe unang'ang'ana na mambo yako ya saa hii ambayo unayaona, lakini kuna mambo katika ulimwengu wa kiroho anga yako imeshikwa na ujui. Bwana asifiwe. Wewe unang'ang'ana tu, unang'ang'ana tu, badala umtafute Mungu ambaye anafunguanisha anga, wapendwa. Bwana asifiwe. So let us seek the Lord. Let us serve the Lord with gladness. Tumikieni Bwana wapendwa, na mtaweza kupata mambo ambayo mnatafuta. Bwana asifiwe. Another thing is how to serve is by through humility and diligence. Humility and diligence. Humility and diligence. True service requires a humble heart, not acting out of a need for recognition. Bwana asifiwe. True service requires a humble heart. We need to be humble for us to serve. Bwana asifiwe. We need to be humble for us to be able to serve in the house of God and also in the community. Bwana asifiwe. You need to be humble. Not acting out of a need for recognition. Kuna watu wanaserve ndio waonekane. Bwana asifiwe. You serve for you to be seen. You are not serving out of your heart. You are serving because you want somebody else to see that you are serving. You want to please us. Bwana asifiwe. Ni mara mingi sana nimesema nikiwa nimesimama hapa. Usikuje kanisani ati kwa sababu pastor amekuja. Bwana asifiwe. Usikuje kanisani ati kwa sababu mama ndio ako ama pastor ndio ako ama fulani hayuko sasa uendi. Bwana asifiwe. Ni mara mingi sana nimeona fulani asipokuja kanisani mwingine tena hakuji ati kwa sababu hayuko. Bwana asifiwe. Tunaambiwa kwamba kutafika wakati mtakuwa mmelala wawili kitandani na mmoja aende. Bwana asifiwe. Na mwingine abaki. Kama wewe ulikuwa yule mtu ambaye unamtegemea fulani ndio umtumikie Bwana, umeisha. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mtu ambaye unamtegemea mchungaji ndio umtumikie Mungu, wewe kwisha. Bwana asifiwe. I said at first that serving God is a personal choice. It is a personal choice. Unamtumikia Bwana na moyo wako wote. Na kama men, wacha niongee leo, mimi leo wacha niongee kulingana na vile naelewa. If you are a man and you are married, God has given you the mandate. Bwana asifiwe. God has given you the mandate to drive that family the way he wants you to. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mwanaume, you have the power and the authority from God to speak to your family, starting from your wife and the kids. Unamwambia, this is my house and you are my people and we are going to serve the Lord. Bwana asifiwe. Ulisikia vile Joshua alisema, I and my house. Bwana asifiwe. Hakusema I and my children. Hakusema I alone. Bwana asifiwe. Praise God. If you are a man and you have a family, you have the mandate to direct that family on how you want that family to grow. Bwana asifiwe. Hauwezi kuja ukasema ati oh, mimi mke wangu, oh, mimi sijui kulienda. Hapana. Bwana asifiwe. God has given you the authority to command that family as a man of the house on how you should move that family. Bwana asifiwe. Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, wakati Noa alipokuwa anajenga ark, Bwana asifiwe. Wakati Noa alimaliza kujenga ark, Bwana asifiwe. The moment Noah He told God, "I have finished." Bwana asifiwe. Mungu alimwambia, alimpa instructions akamwambia, "Take your wife and your children." Bwana asifiwe. Muingie katika hiyo inaitwa safina. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu hakuingiza Noa peke yake katika safina? Bwana asifiwe. Ama kwa nini Mungu hakuingiza Noa na watoto wake akaacha mke wake? Kwa nini Mungu hakuingiza Noa na watoto akaacha mke, ama akaingiza Noa na mke akaacha watoto nje? Bwana asifiwe. It is a clear indication that if you are a man of the house, it is your mandate to make sure that your wife and children serve the Lord according to how you want them to do it. Bwana asifiwe. Because you are the man of the house. Bwana asifiwe. So that is just an encouragement. So, true service requires a humble heart, not acting out of a need for recognition. You don't have to we don't need to recognize you. You just serve the Lord to your capacity. Bwana asifiwe. Another thing is how to serve God is through excellence in action. Doing our best in whatever we do to honor God. Bwana asifiwe. Doing our best in whatever we do to honor God. Yaani tusifanye kazi chwara chwara. Bwana asifiwe. Tusifanye kazi kufurahisha mtu yoyote, ama unafanya tu kazi mbio mbio ati kwa sababu si mwanadamu unafanyia. Bwana asifiwe. No, we have to serve God in the best way possible. Bwana asifiwe. Kitu chenye kama unaweza mtumikia mwanadamu na umfurahishe. Bwana asifiwe. You are working hard to please your boss. You are working hard to please your husband. You are working hard to please your wife. Why don't you work hard to please God? Bwana asifiwe. Hapa tu duniani tuna work hard to please our parents. Bwana asifiwe. We are really working hard to please our pastor ama to please our spouses, but we are not working hard to please God. No, we have to do our best in whatever we do. Bwana asifiwe. Tufanye mambo ambayo yanamfurahisha Mungu. Bwana asifiwe. Yaani unafurahia, yaani unamfurahisha Mungu mpaka last Sunday we were being taught about touching the heart of Jesus. Bwana asifiwe. And we were taught that Mary touched the heart of Jesus. Bwana asifiwe. Tuliambiwa kwamba Mary alikuwa ni kahaba mkubwa. Bwana asifiwe. Alikuwa hakubaliki kwa sababu ya maisha yake ambayo alikuwa ameyaishi. Bwana asifiwe. Touching the heart of Jesus. But this woman, despite of being a prostitute, she touched the heart of Jesus. How? She decided to sell all her earnings. Bwana asifiwe. Ya maisha yake yote. Mimi naweza sema kwamba kila kitu chenye huyu mama ali-earn akifanya hiyo kazi, alimalizia kwa ile oil. Bwana asifiwe. Alimalizia kwa ile alabaster oil. Praise God. She finished all her earnings. If she had worked for 10 years, if she had worked for 30 years, all the earnings she gained within the 30 good years, she decided to use all her earnings to buy that jar of alabaster oil. Bwana asifiwe. Akakuja akamwaga kwa miguu ya Yesu na akamuosha kwa nywele zake. Bwana asifiwe. That woman touched the heart of Jesus. Praise God. So let us do our best in whatever we do. Hata angechukua tu small earnings yenye alikuwa nayo yenye alifanyia hiyo siku. Bwana asifiwe. Na aende anunue mafuta ya bei ya charachara na aende hata asiende. Bwana asifiwe. Hata asifanye kitu kama hiyo. Alijua if I want to touch this man's heart, I need to do this. Praise God. So she decided to do all her best that she could at that particular time. Bwana asifiwe. So kama uko na nafasi ya kumtumikia Bwana, kama uko na nafasi ya kumtumikia Mungu, do your best wapendwa. Bwana asifiwe. If you have been given a department here, do your best.
Met. Make sure kama kuna answers za kujibu, unajibu. Bwana asifiwe. Praise God. By doing your best. Praise the Lord. Kwa hivyo tumtumikie Bwana na kufanya mambo, kuserve our best. Bwana asifiwe. Mpaka hata Mungu aliye juu mbinguni tumfurahishe by touching his heart. Bwana asifiwe. Through our service to him and also the community at large. Where to serve. Bwana asifiwe. Where are we supposed to serve? In the house of God. Bwana asifiwe. Number one, in the house of God. Hapa kanisani, you need to have something that you are doing. Reverend anashinda akituambia kila siku hapa kwamba washirika hawajakuja. Bwana asifiwe. Tunaambiwa we are all leaders. Washirika wataanza kukuja siku ile tutafikisha watu 100. Ule mwenye atakuja kama 101 ndio mshirika. Lakini the first 100 people are servants, are leaders in the house of God, in this ministry. Bwana asifiwe. So we are being told that we should serve in the house of God. Active participation in the local church body. Bwana asifiwe. Active participation in the local church body. Here. If you are active here, then you are serving God. And that one is an indication whereby you tell your mind, if I miss church today, who will take care of my mandate when I'm not around? Bwana asifiwe. Kumaanisha nafasi yako itakuwa vacant. Hakuna kazi. Kwa hivyo hiyo siku register ya Mungu imemark X. Bwana asifiwe. Na wacha niwaambie wapendwa, every time you step your feet on that door, it is marked present. Bwana asifiwe. Just the same way teachers do in school. Sisi wakati wetu kulikuwa na register, mwalimu ana mark. Anakaa hapo venye Pastor Monique amekaa. Anaitana fulani fulani present sir, anatiki. Fulani fulani present madam, anatiki. Wakati wetu. Bwana asifiwe. Akikuita jina asikie hauko, absent, anakuweka absent. Bwana asifiwe. That is how it is done here. Ni ile we are not seeing. Bwana asifiwe. If you step your feet on that door, your name is marked present. You are here. You are present in the house of God. So even the heavens recognizes that you are present. Bwana asifiwe. Ulikuwepo. Wakiita kama mkutano wanauliza, Joy Community kina nani walikuja, fulani fulani. Na nani hawakukuja, weka absent. Bwana asifiwe. Na hiyo wiki, hiyo wiki mambo yako haitakuendea vizuri. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe ulikuwa na wiki yote ya kufanya shughuli zako. Even God needs your time. Bwana asifiwe. Ulikuwa na wiki yote ya kufanya shughuli zako. Sasa siku imefika ya kuja ku mark present na kupeana kile ambacho ulifanya hapa, you are not there. Bwana asifiwe. God is not happy. So active participation in the local church. In the community. You also have to serve in the community. Bwana asifiwe. You also have to serve where? In the community. Demonstrating God's love through tangible acts of kindness and service to others. Bwana asifiwe. Huko nje, mtu akiwa na shida unafanya nini? Unamsaidia. Kuna wakati Reverend ameshinda akituhubiria hapa akituambia hata huko nje unafaa ujulikane kwamba wewe umeokoka. Bwana asifiwe. Huko nje, people should know you as a Christian. Praise God. By the acts of kindness in you. By what you do. Bwana asifiwe. Kama kuna jirani yako ako na tatizo fulani, usiwe mtu wa kuchochea. Bwana asifiwe. Usiwe wewe ndio wa kuchochea shida pale nyumbani. Kuwa a problem solver. Bwana asifiwe. Kupitia kusolve problem, you can even win a soul. Bwana asifiwe. In that process of kindness, showing kindness And service to others. Kama kuna ndoa ambao iko na shida, you don't have to call pastor. Bwana asifiwe. But you can stand as a Christian, uongeleshe yule mama ama yule mzee, uambie this is not the right way to talk, or this is not the right way to do things, but this one is the right way. Bwana asifiwe. So in the community you have to demonstrate God's love of kindness through kindness and tangible acts of kindness. Bwana asifiwe. Mtu akiwa na shida pale nyumbani, unamsaidia, unamuombea kama ni mgonjwa, unamsaidia mahali, and that is how you serve God in our daily lives. Bwana asifiwe. We serve God also in our daily lives. You turn your work and relationships into acts of worship. Bwana asifiwe. Pale ambapo unafanya kazi, pale ambapo kazi yako iko, watu ambao unatangamana na wao. Bwana asifiwe. The relationships that you have, the work that you do, turn those relationships into act of worship. Bwana asifiwe. Ufanye jambo ambalo linamfurahisha Bwana pale kazini, pale penye unafanya kazi, wale watu ambao unatangamana na wao, the people you are mingling with, try to turn those relationships as acts of worship. Bwana asifiwe. That is how we serve God. Why do we serve God? Number one, for spiritual growth. For spiritual growth. Serving helps us grow in our faith and understanding of God's purpose. Everybody or every human being. Hakuna mtu alizaliwa bure. Bwana asifiwe. Ama hakuna mtu alizaliwa ati mistake, ati I was mistakenly born. Hapana. Bwana asifiwe. Or mimi I was not supposed to be born. No. If you are here today, you have a purpose. Bwana asifiwe. If you are here today, you have a purpose that you should know and understand. Bwana asifiwe. So serving God enables you to understand your purpose in this life. Lakini ukiwa mtu ambaye haumtumikii Bwana, you will never know your purpose. Bwana asifiwe. Utakuwa tu unaamka unakimbizana na maisha yako, unakimbizana mbio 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 zenye haziishi, but you will never know your purpose in this world. Bwana asifiwe. So be a servant. Serve God. Serve God gladly, joyfully. Always be there and you will be able to understand God's purpose in your life. Bwana asifiwe.
Amen.
That's why ukiwa mdogo, wazazi wako wanakupeleka wapi? Sunday school. They show you the direction. Bwana asifiwe. They show you the way. My son, my daughter, this is the way to go to church so that you can understand and know your purpose in this life that we are living. Bwana asifiwe. So if you're not serving the Lord, start today. Bwana asifiwe. Start today serving the Lord for you to be able to understand your purpose in this life. Tusiishi watu blindly. Tusiishi tu blindly, tunalala, tunaamka, tunakula, tunalala, tunaamka. No, that is not the kind of life God wants us to live. Bwana asifiwe. Help be able to serve for you to understand God's purpose in your life. Another thing, we serve because we want to uncover our gifts. We discover our unique gifts and calling through active service. Bwana asifiwe. You can be able to discover your gift through serving. Bwana asifiwe. Ukiwa wewe hautumiki, hautajua gift yako ni gani. Bwana asifiwe. Kuna wengi sana tumekutana na wao, unamuuliza what can you do? Anasema pastor, mimi bado sijajua. Bwana asifiwe. Ina maana kwamba huyu mtu hatumiki. And the only way he or she can understand his or her own gift is by being a servant in the house of God.
Bwana asifiwe. Inafaa atumike ndio akuwe able to identify his or her own gift. Na wacha niwaambie wapendwa, ukitambua kipawa chako, wacha nikwambie, that gift will be able to enable you to move places. Bwana asifiwe. That gift will enable you to traverse these nations. Sio masomo ndio inafanya watu wana move. Bwana asifiwe. Sio masomo ama viwango. Hapana, it is gifts that enable people to traverse these nations easily. Bwana asifiwe. It is gifts that enable people to be able to be elevated to another level. Bwana asifiwe. Huwezi niambia tutafanya kazi mpaka ukue elevated, yaani ufanye kazi yako mpaka hapana. It is gifts. Me, I believe it is gifts that enables people to be elevated to another level. Bwana asifiwe. Kuna kijana mmoja huko Eldoret, I believe hata ni Reverend alikuwa anatuambia hii story, that this young man was a very powerful intercessor. Bwana asifiwe. His work was only to pray. Haungemkosa au hakuna siku ungewahi enda kanisani ukose huyo kijana pale. Bwana asifiwe. Yule mwanaume alikuwa kazi yake ni kuomba. Bwana asifiwe. Ungeenda kanisani unapata ako na time yake ya kuomba. Bwana asifiwe. He never allowed other programs to interfere with his prayer programs. Bwana asifiwe. Siku moja ilifika, kukawa na wageni pale kanisani, wametoka Israel, wamekuja kufanya conference. Bwana asifiwe. Wakiwa tu pale, walikuwa wamekuja kwa muda wa tuseme wiki ama, wakiwa tu pale kanisani, wanasikia leo wanasikia fulani anaomba masaa fulani, wakanyamaza. Kesho tena wanasikia that person still anaomba. Wakauliza mchungaji, na huyu mtu mwenye anashinda akiomba huku kila siku ni nani? Pastor akamwambia, huyo si ni fulani, ni intercessor anaombanga tu hivyo. Bwana asifiwe. Ni fulani intercessor anafanya nini? Anaombanga tu hivyo kila siku. Hiyo ndio masaa yake. Wale wageni wakaambia pastor, tungependa kuona huyu jamaa. Pastor akaenda akaambia yule kijana kwamba wageni wanataka kufanya nini? Kukuona. Kijana akawaambia wataniona, lakini wangoje kwanza masaa yangu ya kuomba yafanye nini? Yaishe. Bwana asifiwe. Ilibidi wamngojee. Walipokuwa wanamngojea, akamaliza kuomba, akaenda akawaona. Wakamwambia, hii kazi ambayo unafanya ni nzuri, na tunataka hii kazi uende ukafanye kule kwenye tunatoka. Bwana asifiwe. We want you to come with us to Israel so that you can be praying for us there. Bwana asifiwe. You pray there for us. And we want you to come together with your family and we will be paying you. And that is how gift elevated that man. Na hakuwahi omba akifikiria siku moja kuna mtu atakuja afurahie kazi yake. Bwana asifiwe. So let us uncover our gifts by serving. Eternal impact. That is also why we serve. We invest in things that last for eternity. Huwezi niambia ati kuna siku Reverend alituambia being a pastor you don't retire. Bwana asifiwe. Hizi kazi zingine white collar jobs hii town, unafikanga mahali una retire unaenda ushago. Bwana asifiwe. Una retire you go home. Unaenda unaanza kulisha mbuzi kule nyumbani. Bwana asifiwe. Because kazi imefanya nini? Imeisha. Ama umefikisha umri ambao si wa kufanya kazi. Bwana asifiwe. Pastor huwa anatuambia hapa kwamba watu ambao wameandikwa kazi ndio wako na ticket direct ya kuwarudisha ushago kwao. Bwana asifiwe. Lakini huwezi pata pastor ati ameretire, amezeeka, amerudi ushago. Bwana asifiwe. You can never find such. Huyu tu labda amejiamulia, lakini tu ati imerequire maisha ya town imemshinda, ameamua kwenda ushago. It is not a pastor. Bwana asifiwe. So It is investing in things that last for eternity. So ukimtumikia Bwana, hizo ni vitu ziko milele. Bwana asifiwe. Unakaa kwa vitu ambazo zinaishi, haziishi, zinaishi lakini hazitaisha. Bwana asifiwe. So serving the Lord is not a burden. Bwana asifiwe. Serving the Lord is not a burden, but the highest calling bringing purpose and joy to life. So as Christians or members of Joy Community Faith Church Malaa, we should stop being spectators. Bwana asifiwe. Let us move to being servants. Bwana asifiwe. Let us be active in church. Praise God. Tusiwe watu wa kushangilia wenzetu. Bwana asifiwe. Tusishangilie watu. Wacha sisi wenyewe tufanye kazi ambayo Mungu alituitia katika mji huu. Kama Mungu amekuwezesha unaishi katika mji huu, na Mungu amekuwezesha ukalocate this sanctuary, let us serve with all our heart. Bwana asifiwe. Wacha tumtumikie Bwana na mioyo yetu yote, na utaweza kupata matunda, wapendwa. Bwana asifiwe. Tusiwe tu watu wa kushangilia wengine, tusiwe tu watu wa kusema fulani, hapana. Let us serve the Lord with all our hearts and we will be able to get the reward that is destined for us. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hilo ndilo lilikuwa neno langu siku hii ya leo ambalo Mungu aliweka ndani yangu. Niwaambie ya kwamba let us serve the Lord at a personal level. Usiangalie mume wako, usiangalie mke wako. Serve the Lord as you. Bwana asifiwe. Mtumikie Bwana kama wewe. Kama unahitajika kanisani, be available. Kama unahitajika pale kwa community, you are being needed, be available. Bwana asifiwe. And you will surely see the fruits that serving the Lord is never in vain and it is not a burden. Si Bwana awabariki. Bwana asifiwe. Wacha nimwalike.